Sikiliza hii kwa makini. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya tano haijalala na wala haijashindwa kuongoza nchi, bali imejipanga kuliongoza taifa kwa mafanikio makubwa. Hii hapa ni taarifa kamili.
Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo leo bungeni mjini Dodoma wakati akijibu swali lililoulizwa na kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni na mbunge wa Hai Bwana Freeman Mbowe. Alitaka kufahamu serikali ina mkakati gani wa kunusuru mdororo wa uchumi uliopo nchini. Bwana Mbowe alidai kwamba hali ya uchumi imeshuka na kwa mujibu wa taarifa za Benki Kuu ya Tanzania BOT, uagizaji wa bidhaa kutoka nje umepungua, uuzaji wa bidhaa nje ya nchi na sekta ya ujenzi imesimama, hali inayoashiria kudorora kwa uchumi.
Hasa ikizingatiwa kwamba uchumi unapoporomoka kama ilivyo Tanzania leo, mazao ya wakulima kama mbaazi, nafaka, mpunga nao unaanguka bei na tayari umeshaanguka bei kwa kiwango kikubwa. Waziri Mkuu, mna mkakati gani wa makusudi wa kurekebisha hali hii?
Kwa sasa kukupa takwimu halisi za kuporomoka au kutoporomoka si rahisi sana, lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa kiongozi wa kambi ya upinzani, kwamba serikali itafanya jitihada wakati wote kuhakikisha uchumi wake unapanda. Serikali itakubali kukutana na wadau kuona, kuzungumzia hatima ya uchumi nchini.
Kuhusu suala la kupungua kwa mizigo katika bandari na vituo vya forodha, waziri mkuu amesema usafirishaji wa mizigo kwa njia ya bahari umeshuka duniani kote kwa sababu ya kushuka kwa hali ya uchumi kutokana na kuporomoka kwa bei ya mafuta na gesi. Hata hivyo, waziri mkuu amesema tayari wafanyabiashara wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wameihakikishia serikali kwamba mizigo yao yote itakuwa inapitia bandari ya Dar es Salaam kufuatia mkakati wa pamoja wa ujenzi wa reli ya Standard Gauge inayoanzia Dar es Salaam, Tabora hadi Isaka. Wakati huo huo, waziri mkuu amesema serikali itahakikisha inaendelea kuimarisha amani na ulinzi kwenye maeneo yote nchini na kwamba vyombo vya dola viko macho. Amesema hatua hiyo inatokana na matukio ya mauaji yaliyotokea hivi karibuni ambapo askari na raia wasiokuwa na hatia waliuawa katika maeneo ya Vikindu mkoani Pwani, Tanga na Mwanza. Waziri mkuu ameyasema hayo wakati akijibu swali la mbunge wa Korogwe Vijijini Bwana Steven Ngonyani. Kisa Mwepyana, Channel 10.